C'est bien. Ndiyo, swali lako ni nzuri, mais hauwezi uliza katumbiste ou bien kabiliste sawa bale wa wenye biko uko unaongea nabo kusema kama wanaweza leta mchango gani kwa wazalendo wa Maimai. Acha bale bakatumbiste bakabiliste baongee bie banapenda, mais on ne peut pas céder, hein. Donc batu, bon, on ne sait pas, je pense l'erreur ya bakongolais, j'ai compris que erreur ya bakongolais ilianjia zamani hii kukuwa trop hospitalier, trop clément, alors kutolérer n'importe quoi mon pays. Bon, iliacha nchi inafika mbali kiasi kwamba unaona batu wanazaliwa aseme ni bakongolais, mais en réalité on a comprendre qu'ils sont ailleurs, hein, ils sont ailleurs. Nakumbuka nani, comment il s'appelait, mwanzo wa rébellion, un certain Masasu Nendaka, ule bieke yeye alikuwa na wazazi wawili wa Mnyarwanda na Mkongo, mais alicomprendre que iko Congolais, na baextrémistes mara moja bakamuua. Mais bale njo banakuwaka natangaza que bengine njo bauaji, bengine njo maadui tusa, mais abo habapendake mutu aachane nao, unaona, bakamuua seme paske hakupenda kutegemea nani Tutsi power, alors il faut akufe. Alors je pense que kuhali yenye nakuwa ndani ya nchi, bon, mtu akichukia Tshisekedi, basi amuchukie, mais hatuwezi sema oh, Tshisekedi il est vraiment mauvais au point que iliomba watu leo baanje vita yenye ilianzisha hii vita njo hiwerewere yenye iko tayari kupana inchi ni hiwerewere, donc hi watu mwa hivi tu je ne sais même pas comment qualifier ces gens. Kwanja kubaita bakongolais, bon, je pense que inaomba kujifunza bale batu bien kusudi ujue kwanja kama kweli kweli ni bakongolais. Alors benye balianzisha hii vita, benye uta comprendre kama balijibaser ku kitu kimwa. Siku Lunanga luliongea, utasikia problème yao iko biko naongea juu ya macontrats. Hey, Tshisekedi, mtu anakuambia saa Tshisekedi yeye anasigner contrat fulani ou bien accord fulani anaacha nini. Est-ce que pays tunapaswa kuwa na jicourber ku n'importe quoi? Se oh, balisinyaka vitu fulani vitu fulani, ça engage le peuple en quoi? Est-ce que vile binaengage population kama balisigner maaccords yabo ya bure bure ya bwerewere? Mtu ate anaweza sema sebo comme ça Banyarwanda biko na raison parce que Tshisekedi hakuheshimia tel accord. Accord yake ye na nani na juu ya nini? Est-ce que Kongo ilikuwa yake? Kongo ni yake juu aengage Kongo mu vitu ya burebure ya kucéder pays ku Rwanda? Kisha kamutu kanakia sema parce que hakuheshimia mikataba. Mikataba gani? Hakuna vya maoni na nini. Donc ile ya kucondamner Tshisekedi inaonyesha kama mtu akicondamner leo Tshisekedi kusema iko mtu mbaya, asitupatie sie ile remarque, parce que benye biko banamupatie ile remarque tena biko bana reconnaître que abo benyewe njo balimutiaka ku pouvoir. Inakuya kase oh, tulimpatia pouvoir, sasa sie munatufatia ni sie population, tulimpa pouvoir, kisha bo sasa tunakuya fanya vita. Sasa one maneno kichwa iko on dirait mkichwa muko mavi, Kimutu kina proclamer huyu ndio président anipita, kinasigner que iko njo résultat ya CENI, kinaibeba na ku cour constitutionnelle banana, kisha kidogo tena kinanja vita se no haiko njo alipitaka. One kama vichwa binakufa kabisa. Kisha batu saa bale hi mutu unasikia inasema oh, bale njo tushindikize parce que njo babie biko bie kupita Tshisekedi. Tout simplement pourquoi? Parce que sasa Tshisekedi ameacha macontrats zao. Basi est-ce que iko mtu iko obligé kubakia mu contrat ya mbaya? Non, mtu haiko obligé. Même benye balikuwaka mu contrat ya accord de Lemera, si Banyarwanda bali baua bale Batusi, est-ce que tous les Tutsis qui avaient signé cet accord là, est-ce que balisha kufa? Si biko vivant, pourquoi tous les autres sont morts?
Kama mimi tunapaswa kuwa naambiana kweli, hapana tuko kwa hey, Tshisekedi ni wa mubaya, Tshisekedi ni wa mubaya, na nyenye ndio bazuri kunini? Donc mko siri tu mnaweza tu convaincre, hein? Bongo frère, mtu asikuintimide, mtu asikuintimide. Je pense que bon, bakwe napoteza tu mate yabo kusema sema ile bwe vituruturi ile mavi ya maneno, mais hakuna kitu yenye tunaweza céder. Nous devons sensibiliser notre population. Bale Banyarwanda kwenye biko, qu'ils sont dans la diaspora ou je ne sais pas où, baseme ye banataka, mais nous à l'interne nous devons sensibiliser notre population de sorte que tuopose résistance moi très farouche gisi tu iko mpaka tuhakikishe adui ameshindwa. Watu hawezi céder pays yabo eti kwa sababu kuko watu mwa hivi banachukia fulani. Non, non, bale watu haiko kusema banachukia Tshisekedi, en réalité banamuchukia mu sens ya kuona que hakukubali abo bakamate nchi yetu, na si hatuwezi kuwa d'accord nabo paske na si hatuwezi sema kama Tshisekedi angekubali babo bakamate nchi yetu kisha njo angekuwa mwanaume, si peke na si tungejiopposer kwake. Alors hatuwezi, habawezi jiopposer kwake kisha na si tena tunajiopposer kwake. Non, non, bile Binyarwanda wachi jiopposer kwa Tshisekedi et nous, nous devons être derrière lui jusqu'à preuve du contraire, mpaka tunahakikisha nchi yetu inatoka makucha hivi viwerewere. Problème ya jeshi kusema bo, mwingine aliuliza se jeshi, je ne sais pas est-ce que inaweza gagner guerre ou bien est-ce que haina nguvu ou bien tout ça tout ça. Oh, jeshi iko na nguvu lakini ina nini? Moi je pense que problème ya jeshi yetu haiko kusema aseme haipigane juu inaheshimia telle norme telle norme, parce que mtu naye hawezi sema bandit ashaingia mu chambre yako iko na violer bibi yako kisha unasema cessez le feu, ile nao ni buwerewere. Donc on doit se battre. D'ailleurs droit ya kujidéfendre haiko négociable. Moto anaingia mwako, tu frappes. Alors na ile ikikosekana, que ce soit de la part ya Tshisekedi, tunapasha icondamner même si nous sommes derrière lui. Haizi tuambia kama ni kweli il faut rester comme ça parce qu'il y a des normes internationales zenye zinasema hivi. Non, non, hakuna norme internationale inasema que mtu asijipiganie kama banamuagresser. Au contraire, ina condamner njo agression, mais comme abo njo banatuma baagresseur, ils ont des difficultés ya kubacondamner parce que abo njo banabatuma. Unaona, ile communauté internationale njo inatuma Banyarwanda huku batu agresser. Alors habawezi weza tena kubacondamner. Moi j'étais dans les camps des réfugiés rwandais kule Katale, senye Batusi biko na zibombarder, banapewa ruhusa na Nations Unies babombarder makamp ya baréfugiés. Or camp ya baréfugiés ko protégé na droit international, mais comme ce sont eux qui ont autorisé, banaacha tu Batusi banainstaller mabombe, banainstaller ma arme lourde kwa ile milima yote ya yule wa Katale kule, banatupa mabombe mumacamp za baréfugiés, banatupa donc batu bakufe mafu, on s'en fout, Bahutu bakufe comme si haiko batu banakufa. Zingine bakaenda jiinstaller côté ya Gisenyi na zingine ku volcan, bana bombarder wenye biko beba alikuwa nani Mugunga, bana bombarder bana donc ovyo ovyo, unaona batu bakakufa pale. Bon, banakimbia benye balitokaka pale bakaelekea Masisi, bakafungula front Sake pale, c'était la catastrophe. Kulikuwa kuko mur ya nguvu ya Batusi balishaungana na Bamaimai sijui na batu gani, mais Bahutu bakapita mwile moto nabo bakafungula moto bakapita mpaka bakavukia Masisi. Bakishavuka bakaenda paka kotea Mawalikale kule, banda fika kule ma fasi mwa banita Tingitingi tena, hiyo Batusi inabafata kule, unaona. Mais communauté internationale banafa massacre kule, communauté internationale iko kimya. C'est comme s'il y a un plan d'extermination de tous les Hutus, unaona. Et les Hutus signifie les Bantu. Donc baporo abo il faut bamalize kwa Bahutu kisha bajiattaquer ku bengine peut-être après, parce que Bahutu njo banabajua bien. Na Burundi yao ishayoa ile kitu na hatuwezi céder batu banakuwa un Congolais est-ce que anaweza sensibiliser population ya Congo ku faveur ya Batusi? Unaona, ku faveur ya Batusi kusema non, voilà, Tshisekedi ni wa mubaya. Sasa kama ni mubaya, si mtu achia si basi alienda kwenu.
Il est chez nous. Mtu hababandikishake kumutu ukombozi yetu, tunakia bakombora, tunakia bakombora. Munakombora nani? Nani munakia kombora nani? Tulibatuma. Wanakomboaka watu kwa kinguvu. Si wanakia bakombora. Mungu sema munakia iba icha, si wanakia bakombora. Eh? Alors ndio ile masensibilisation za kutaka kudécourager watu, kubaonesha que no, unaona bazifi bashenda. Sasa yenye himu hivyo haiko inafanya. Kanapenda ka décourager batu, bazalendo bakwe décourager. Est-ce que munazi liko possible? Ile haiwezekane, nous allons résister jusqu'à la mort. Donc hatuwezi acha. Et puis tunajua que benye biko nakufa mingi mu front banajulikana. Na mwataona anachoka ataacha vita. Mais si hatuwezi acha parce que nous ne sommes chez personne, nous sommes chez nous. Comment tunaweza kuwa intimidé mu sens ya vile? Tuko huko, tuko kwetu. Bon, tukisha kuwa kwetu, tuko tunafanya vita kwetu contre bandit mwizi un envahisseur foutron mwenye anakuya envahir pays yetu. Maintenant, on va nous reprocher de quoi? Et nous pouvons nous reprocher de quoi? Non. Tunapaswa résister. Et puis adui inafaa najua gisi akiendelea hivi, nous allons entrer chez lui. Parce que msiwaze kama bitakuwaka tu hivi. Et puis les Congolais que nous sommes, tunapashwa jifunza kukua nasikia, tunasikia méchant devant ce qui est ridicule. Unaona? Parce que haiko kaka nation kabrebure kabakafri njo kanaweza tuhumilier jusqu'à ce niveau. Tena tunapata bikongole bia binasema iko bikongole biwerewere bina basaidia ku sensibilisation, bina baingiamo, binatembea nabo. Munaenda na bale batu, munaenda munabapeleka wapi? Nye biwerewere ya bakongole yenye muko mu M23. Munapenda kusindikiza bale batu wapi kusudi mufikie shabaha gani? Est-ce que munajua pourquoi Kagame a commencé cette guerre? Munajua nani anamutuma? Munajua ana lengo gani na bwerewere yenu? Biko hivi tu sabi kitu kitu tu, donc kwenda tu hivi mwesawa upofu upofu. Est-ce que munaona kama les Tutsis qui se disent Tutsis congolais, eux-mêmes pour l'instant, pour le moment, habayui kama nini inaendelea ndani ya M23, parce que bana nyengia tana ma réunion, banakutana réunion inakuwa mo batu benye abo benyewe habajui, wanasikia ah, huyu naye tena anatokea wapi? Abo ndio biko mu réunion sasa. Est-ce que munajua hili? Si désordre. Ni kusema les Rwanda, pour les Rwanda ile M23 haiko kitu, ni instrument yake apate moyen ya kufanya binya tataka mkongo, mais na M23 haijui iko inafaa vita jua nini na bale bananga bote habajui. Nanga iko na vous allez prendre Kinshasa. Vous allez prendre Kinshasa avec qui? Kagame iko na objectif zake, haiko njo za Nanga. Nanga iko na zake, haiko njo za Makenga. Na Makenga iko na zake, haiko njo za Kagame. Ile njo désordre iko kwa M23. Et personne ne connaît ce qui se passe. Benye bana maîtriser ikitu, c'est seulement Kagame et Kabila. Un point trait, hakuna mwingine. Même bale bakatumbi wote biko nda jingiza mu carte ya batu yenye habajui, biko hivi tu parce que politique nayo iko gisi iko. Bakatange njo usiseme hapo tu ni yeye inakuwa vous voyez les kasa habayaka hata na vita yenye iko. Unaona? Kama mtu anaweza jituma kusema leo, oh, unaona kuko tu ba militaire Katange njo wanafungiwa. Sasa kama njo balingia mukutrahir nje, unapenda sasa kama Katange alifaa kosa huku iko soda officier kule, kisha sasa baende funga mwingine. Loi inakamataka mwenye alifaa erreur, hapana kuambrie watu na oh ile Katange, oh ile Swahilifone, hatuangaike na ile. Akwe Swahilifone anatrahir nchi, anapashwa kuwa égorgé normalement. Mko munacheza juu Mobutu alikufaka. Mobutu égorgeait les gens même sur base d'une simple rumeur, anakata kichwa. Pana mablague blague watu biko nafanya leo mu pays biko hivi tu, sa vitu gani?